Jambo.
Mungu akubariki sana. Hebu mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ehe, kuna kingine tena?
Namshukuru Mungu, mimi nilikuwa sio kijana mzuri kabla ya kufika hapa, lakini tangia nimefika hapa sijaamini.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Siku moja, siku ile ya Ijumaa tuliokuja hapa kwenye ibada, tukafanya ibada siku 15 napambana naipata ile hela.
Ndio.
Shida inatokea nyumbani, hela inatumika ovyo, kama hakuna kitu kinachoendelea, sina maendeleo yoyote.
Hakuna kitu kinachoendelea.
Lakini tangia nilipofika hapa namshukuru Mungu, na hili ndio litakuwa kanisa langu la kila siku kusali.
Ndio. Hebu mpe tena Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Yesu anajua kubadilisha watu. Kuna watu wanaishi wanapitia maisha magumu. Kwa hiyo unapoona ndugu yako anakombolewa, lazima uwe na furaha ambayo sio ya kawaida. Mpe tena Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Hebu tusikie nini anataka kueleza tena.
Hakuna kitu kilikuwa kigumu mimi kwa sababu mimi nyumbani pale kama ni kiongozi kama familia, yaani chochote kinachotokea lazima tujiweke, lazima nishirikishe, sio kakangu mkubwa, sio kakangu mdogo, sio dada, sio madada zangu, lazima nishirikishe.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maisha magumu sana kama ya kipato. Kipato changu mimi, namshukuru Mungu, kipato changu mimi kilikuwa ni kidogo, lakini kina mzunguko mwingi sana. Huwezi kuamini, tangia nilipokuja hapa Ijumaa, nilipotoka hapa Ijumaa, nilipofika nyumbani, kwa sababu mimi nafanya kazi ya bodaboda
Ndio.
na kesha usiku, naanza saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi, aidha mpaka saa 1. Sijategemea kwa muda niliopata, sijategemea. Asante.
Mungu abariki sana. Naona anapoongea kwa hisia. Wachawi jamani, ni watu wabaya sana. Mungu anaenda kufanya kitu kisicho cha kawaida kwake na kwa familia yake yote. Petena Yesu mikono yake. Haya yote ni ya Yesu Kristo aliye hai. Sawa eh? Utageuka huku. Unaitwa nani?
Naitwa Fabian.
Fabian.
Fabian Venance Mwigo.
Ndio.
Yeah.
Sasa nisikilize. Mimi nataka Yesu, yaani hiyo kiu ipotee kabisa kabisa, isikae kurudi katika maisha yako. Nakwambia kipato kitaongezeka mpaka utashangaa. Alafu ninakuombea Yesu akutoe kwenye zile ruti za pale akupeleke mbali, wale wasikuone kabisa pale. Sema amina na utabarikiwa. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu. Nabadilisha maji haya kuwa damu yako ya thamani na yenye nguvu. Maji haya anaenda kunywa Fabian Venance John Nyingo, yakaondoe uharibifu wote ndani ya mwili wako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakusihi Mungu peke yake ameshinda, amekuamini kwa siku 2 ambazo yuko hapa madhabahuni, zikaishi zikapotee, jina la Yesu, amen. Bwana, wewe ni mwenye uzima, ninazuia na kukausha kiu zote ambazo zimetawala ndani yake kwa damu ya Yesu, kwa nguvu zako.
Yaani amewasaidia kuwaponya, kuwatoa kwenye maumivu. Sijui unanielewa. Na hawakuwahi kurudi madhabahuni kwa kile ambacho Mungu aliwapooza nacho ili waweze kupata uponyaji mzuri.